TV, Furaha Kiganjani.
Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi A, Mohamed Simba Hassan, amefanya kikao maalum cha mashirikiano na masheha wa wilaya Magharibi A. Katika kikao hicho, Simba amewataka masheha kushirikiana kwa karibu na manispaa ili kuhakikisha huduma bora zinatolewa kwa wananchi. Hii ni CHUM TV. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Zulefa Isa Suleiman.
Masheha hawa wametuambia kuna changamoto ya watu kujenga katika maeneo yao bila kuwapa taarifa masheha. Nimetoa agizo kama msimamizi wa Baraza la Manispaa Magharibi A, marufuku kwa mtu yoyote kufanya shughuli za ujenzi ikiwa hana taarifa zinazomhusu sheha au taratibu za ujenzi huo hazijaanzia kwa sheha alafu baadaye zikamalizika katika baraza letu. Kwa hivyo masheha nao nimewapa nafasi ya kuweza kuwazuia wananchi wote wanaofanya shughuli za aina yoyote katika shehia zao pasina wao kushirikishwa. Wafahamu kwamba masheha ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama za shehia. Kwa hivyo jukumu la usimamizi wa shehia hizo ni jukumu lao wao. Mimi taasisi yangu haijamtuma mtendaji wake kwenda kufanya shughuli yoyote katika eneo ambalo sheha yupo, ilhali sheha huyu asiwe na taarifa sahihi. Lakini eneo jingine tumezungumza mkakati wa pamoja kuweza kuwahifadhi wanyama. Nimewaambia masheha pale watakapomuona mnyama yote akizurura, afanye tu maarifa kutuambia mnyama huyo yuko wapi, na kama anaweza kumdhibiti amdhibiti. Sisi tuna maeneo chungu nzima ya kwenda kuwapeleka wanyama hao katika maeneo hayo. Lakini eneo jingine pia kuna taarifa za watu kuweza kuanzisha biashara mbalimbali katika maeneo hayo, kwa mfano maduka, pasina masheha hawa kuweza kupata taarifa. Bahati nzuri kanuni zetu ziko wazi. Kwa mfano ukitizama kanuni ya bodaboda, kanuni ya bodaboda inaeleza kwamba mwananchi hawezi kupewa kibali cha kuendesha bodaboda kama fomu ya maombi hayo haijaanzia kwa sheha. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu kumuona mwananchi anafanya biashara katika eneo la sheha fulani, lakini sheha huyu awe hana taarifa. Tumewaagiza masheha kuanzia sasa hivi waturipotie wale watu wote wanaofanya biashara katika maeneo yao wakiwa wao hawana taarifa, ili tuweze kurejesha utaratibu mzuri katika maeneo yetu. Kwa ujumla tumezungumza mambo mengi, lakini kikubwa zaidi tumekubaliana kuanzia Jumatatu ya tarehe 16 watu wote wanaofanya kazi katika maeneo yaliyo wazi pembezoni mwa barabara, mwisho wao wa kufanya biashara katika maeneo hayo umefikia tamati, na tunawaagiza na kuwaamuru watu wote waende katika soko letu la Makufuli kwa ajili ya kufanyia biashara. Bahati nzuri katika eneo letu hatuna shida maeneo ya kufanyia biashara, isipokuwa sasa ni utayari tu wa taasisi kusimama na kuhakikisha kwamba maeneo yasiyo rasmi yote tunayadhibiti, wananchi wanaondoka. Na kwa bahati nzuri sasa hivi tumeshadhamiria hilo. Tunawaomba wananchi wote waende katika vituo rasmi vya kufanyia biashara ili waweze kufanya biashara kwa utulivu na kwa amani. Sisi kama Baraza la Manispaa Magharibi A tumejipanga kuhakikisha tunasimamia sheria na kanuni pamoja na miongozo iliyotolewa na serikali kuu ili kuhakikisha kwamba kila mwananchi anatekeleza majukumu yake kwa kufuata taratibu na miongozo iliyokuwepo kwa mujibu wa sheria.
Lengo kuu ni kuzungumzia jinsi ya mikakati ya uwekaji wa taka, uondoshaji wa taka kwa ajili ya kuweka mji wetu safi. Kwa hiyo kwa sababu wadau wakuu ambao wanaweza kuwa sababu nzuri ya kuondoka taka katika wilaya yetu ni masheha, kwa sababu wao ndio wanadili moja kwa moja na wananchi. Kwa hiyo kulingana na kiongozi ambaye ameteuliwa mpya, tumekuja na mikakati mingine ambayo tutaweka utaratibu mwingine wa kuweza kuweka usafi. Unajua usafi ni si jambo la rahisi kama watu wanavyolichukulia. Kwa hiyo mbinu za usafi kila siku unaweza ukabadilisha na kuweka mipangilio mingine. Kwa sasa tumewaita masheha kwa ajili ya kukaa nao pamoja kwa ajili ya kuweka sawa mipango kazi juu ya uondoshaji wa taka katika shehia na kukubaliana nao pamoja na kiongozi wetu ambaye tuko naye.
ili wilaya yetu ibaki kuwa safi kwa wilaya nzima, na sio kama tulivyokuwa tunafanya zamani. Tulikuwa tunafanya kwa baadhi ya shehia na shehia nyingine tukawa hatujazifikia. Kwa sasa tuna mkakati wa kuzifikia shehia zote 31 na shehia zetu kuziweka kwa safi kabisa na kuondokana na changamoto ya taka na milipuko ya maradhi. Wito wangu kwa wananchi, kama sisi viongozi tumeungana pamoja kwa ajili ya kuweka usafi kama kauli mbiu anayoitaka Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, nchi yetu iwe safi, ambayo ndio ngao ya kwanza. Sisi wa viongozi tumelikubali hilo na tunalifanyia mikakati, na wananchi wote tunapaswa kushirikiana moja kwa moja na viongozi wetu kwa ajili ya kuunga mkono hili swala ili wilaya yetu ibaki kwa safi na iondokane na changamoto za maradhi.
Sisi masheha tuko tayari kwamba tutaungana naye bega kwa bega jinsi ya kuweza kufanya mikakati mpaka tuone tunakwenda vizuri kwenye utatuzi wa suala hili la taka. Isipokuwa tutahitaji tukae pamoja kila mara, kwa sababu hili suala ni gumu gumu sana. Kwa hiyo linahitaji lazima tushauriane na kwenda nalo mpaka tulione linakwenda vizuri, sababu nia na madhumuni kuiweka wilaya ya Magharibi A iwe vizuri vizuri zaidi kuliko iwe wilaya ya mfano kwetu. Tunapenda liwe hivyo. Kwa hiyo tunataka kufanya juhudi hiyo mpaka tuone mkurugenzi tunamweka kwenye kiwango cha kwamba yeye awe, kwa kuwa kaja kwetu kwa mashirikiano, tumuonyeshe mashirikiano yetu na kufanya kazi vizuri.
Tunamshukuru mheshimiwa wetu mkurugenzi kwamba kuna fursa nyingi ambazo zilikuwa zimeondoka za pengine kuhusiana na masuala ya ujenzi, kushirikishwa shea kwa nafasi yake mwenyewe yeye kama yeye, kabla kufika katika ngazi ya manispaa katika nafasi zote za leseni. Lakini pia masheha kupata mwamko zaidi wa kushirikiana na vijana na nafasi ya baraza la manispaa katika swala la usafi, katika uwajibikaji wa uondoshaji wa taka na ukusanyaji wa taka.